Hii ni Mtoro TV.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة، وقبل عمل عباده الصائمين فعاملهم معاملة الأحبة. وقال في الحديث القدسي الجليل: الصوم لي وأنا أجزئ به. سبحان الذي تسبح له الشمس وقت الزوال، سبحان الذي تسبح له السباسب الرمال. الله أكبر، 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 الله أكبر ما صام الصائمون، الله أكبر ما فرح الصائمون، الله أكبر ما تألف المسلمين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، رب العزة، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متلألأة الصفاء، مبوئة لقائلها منازل أهل الوفاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد إبراهيم الخليل، وخير نسل الذبيح إسماعيل، خير من صام وقام وعبد الله حق العبادة، اتخذه الله لنفسه وليا وبعثه إلى خلقه نبيا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رحيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الأعزاء، enyi ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Na kuhusiani katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mmetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika siku iliyokuwa tukufu, siku ambayo ni ya ajabu mno. Sisi Waislamu, kana al-iftar bil amsi haraman wa asbaha al-yawm siyaman haraman. Kwa Waislamu, kwa wao au kwa sisi ni kumwambia Mwenyezi Mungu sami'na wa ata'na. Jana ilikuwa mwezi 29 Ramadhan, ilikuwa kula mchana jambo la haramu. Leo mwezi mosi Shawwal, kufunga ni jambo la haramu. Jana ilikuwa mwezi 29 Ramadhan, ilikuwa ni fardhi mtu kufunga, na leo ni mwezi mosi Shawwal, ni karibia kwa fardhi mtu kula na kutokufunga, na ni haramu siku ya leo kufunga. Hii ni ajabu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu dini hii ameiweka kwa wepesi mno kiasi kwamba inaendana na maumbile ya viumbe wake aliyowaumba. Khutba yetu ya leo ndugu zangu, tutazungumza hadithi moja tu ya Mtume Mwenyezi Mungu, hadithi ambayo imepokelewa na maimamu wawili wakubwa. Rawal imamani aljalilan Muhammad ibn Ismail al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri anhuma an Abi radhiyallahu anhu annahu qala lis-saimi farhatan farhat yafrahuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Hadithi ya Imam Bukhari nambari 1904 na Imam Muslim nambari 1151. Hadithi ni fupi, maneno ya Mtume, kalimatun mujaza mabniyul maana. Hadithi moja tu tutaitazama inshallah, lakini ina faida kede kede, ina faida nyingi mno maneno haya Mtume Mwenyezi Mungu. Maneno machache ya kuhesabika, lakini maana yake itatutosha kuondoka hapa kila mmoja moyo wake umefurahika, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyotokea na anamdhania Mwenyezi Mungu mema atamlipa hapa duniani mpaka kesho akhera. Katika hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba kila aliyefunga ana furaha namna mbili. Furaha ya kwanza wakati wa maghribi, anapofungua kinywa, akanywa maji ya baridi, akanywa juisi yake au akanywa kahawa, akala tende na kisha akaftari katika chakula Mwenyezi Mungu alichomjalia. Furaha ya kwanza. Furaha ya pili ni furaha ambayo Muislamu atakuja kuipata siku ambayo atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kutokana na hadithi hii tunapata faida takriban tano ambazo ndo nukta zetu za leo, nukta tano. Kwa nini Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kila aliyefunga ana faida mbili, moja hapa duniani na moja akhera? Tutazieleza kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tutaeleza faida tano ambazo zinatokana na hizi faida mbili za Mtume Mwenyezi Mungu. Faida ya kwanza ambayo Muislamu anaipata, furaha ya kwanza, maana tunaeleza furaha ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameisema. Mwenyezi Mungu anatuashiria katika Qur'an kwamba kul bifadlihi au kul bifadlillahi wa birahmatihi fadhalika falyafrahu. Muhammad, waambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alizowapa. Fadhila nini? Kutujalia afya na uzima na kudhiki Ramadhani, na rehema zake za kutufanya Waislamu tukamjua Mungu, na uwezo wake na huruma za kufanya tukamwabudu. Hayo ndio mambo Muislamu anatakiwa yafurahie. Hayo ndio mambo Muislamu anatakiwa, fabidhalika falyafrahu, hayo ndio mambo ya kufurahia. Furaha hizi Mtume akazieleza katika namna mbili, lakini ulama ukazichambua kusema kwamba ziko namna tano ambazo inshallah tutataja moja baada ya moja ili kila mmoja afahamu. Awalan, yafrahu as-saimuna li'annahum ata'u Allah wa rasula. Kwanza wanafurahi waliofunga kwa sababu kule kufunga wameingia katika kundi la kumtii Mwenyezi Mungu na mtumewe. Kwanza anafurahi kile aliyefunga kwa sababu kule kufunga kumemfanya kuingia katika kundi ambalo wanaambiwa wamemtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefatishwa kufunga. Waislamu mwezi umeandama, hao wanafunga. Hii dalili kwamba Waislamu hawa wanamtii Mwenyezi Mungu. Na nini ujira au ni nini malipo ya mtu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema, waman yuti'i llaha wa rasulahu, yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'al ladhina, mtu kama huyu au watu hao watakuwa pamoja na watu ambao kwamba An'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Nani hao? Minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasiddiqina, wasema kweli, washuhadai, mashahidi waliokufa katika jihadi, wasalihina, watu wema. Kisha Mwenyezi Mungu anafunga wahasuna ulaika rafiqa, na hao kwa hakika ndiyo kundi lilokuwa bora zaidi. Kile aliyefunga anaingia hapa kamtii Mwenyezi Mungu katika jambo kama hili. Dhalika alfadlu min Allah, kwa hakika hizo ni fadhila toka kwa Mwenyezi Mungu, si ujanja wako. Wangapi wameanza kufunga mwanzo wa Ramadhani katikati wamefariki? Wangapi wamefunga mpaka katikati baadaye wamefariki? Wangapi tumewazika jana? Kwa hiyo sio ujanja. Dhalika fadlu min Allah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu ametupa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia katika kundi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia wamtii na wapate furaha kama hii ambayo tumeisema. Kadhalika imekuja hadithi kwamba mmoja katika masahaba alikuwa na wasiwasi kwamba mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nitakapofariki sijui kama nitakwenda peponi, lakini kama nitakwenda peponi pia wewe mtume utakuwa mbali, nitakuwa sikuoni, na mimi shauku yangu ni kuwa na wewe. Sikiliza jawabu la mtume alimwambia bwana yule. Mtume Mwenyezi Mungu kwanza alimnyamazia, hakumjibu mpaka Mwenyezi Mungu alipomshushia aya tuliyoisoma. Aya gani ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume amjibu mtu yule ni kwamba yule ambaye anawapenda watu atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwamba amemtii Mwenyezi Mungu katika Ramadhani akafunga, ajibashirie furaha ya kwanza, ameingia katika kundi la watu ambao wamemtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman yutii llaha wa rasula, wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika hao wamefaulu kufaulu kubwa sana. Hii ni furaha ya kwanza. Thaniyan ayuha alikhwa, anafurahi Muislam katika faida anazopata kufurahi, liannahum ittasafu bisifati almuttaqina, kwa sababu kule kufunga tunatarajia kwamba Muislamu huyu anasifika na sifa za uchamungu, na hayo ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaquna, mmefaradhiwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Alhamdulillah, tumefunga. Kwa hiyo tutarajia Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi la wacha Mungu, kwa sababu yeye ametuahidi kwamba atakayefunga atapata sifa hiyo ya ucha Mungu, na hakika peponi hataingia isipokuwa aliyekuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu itakiwapo. Kisha akasema wala tamutu illa antum muslimuna, msikubali kufa mpaka muwe hali ya kwamba katika njia ya Uislamu. Dalili nyingine kwamba aliyefunga Mwenyezi Mungu atamfanyia maisha yake mepesi. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kila tatizo linalokujia, umepata maradhi, umeumwa, Mwenyezi Mungu atamtafuta, atamleta kiumbe anatakaye mwenyewe akusaidie upone. Umepata matatizo, sijui huna school fee, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu aje akulipie mwanao asome. Umepata matatizo, sijui umeangukiwa, Mwenyezi Mungu utakavyokuwa, madhali ulifunga kweli kweli, Mungu anakuahidi katika kila tatizo atakutoa. Sio hivyo tu, warzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako katika namna kwamba hujaitarajia. Kwa hiyo aliyefunga kweli hasa siku ya leo ajibashiria mambo mazuri mazuri. La pili ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuingiza katika kundi la watu ambao kwamba ni wacha Mungu. Hii ni faida ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatuelezea, na Qur'ani nzima inaeleza mambo mema kwa wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, inna fi jannati naima, mambo mazuri mazuri yote watapata wale ambao kwamba wamefunga katika Ramadhani kweli kweli, hasa na leo wamekula Idi au wanakula Idi. Na Mwenyezi Mungu watu kama hawa anawasema katika Qur'ani katika nukta ya tatu, twende maana muda mchache. Nukta ya tatu ndugu zangu, katika mambo ambayo furaha yetu leo ya kufunga na kufungua katika siku ya Idi ni kwamba yafrahu saimuna, wanafurahi waliofunga, liannahum qamu ramadhana, kwa sababu katika Ramadhani walisimama wakasali, na hakuna kitu kizuri kama katika Ramadhani kusimama. Imekuja hadithi sahihi, Mtume amesema kwamba man qama ramadhana imana wa ihtisaba, yule ambaye kama katika Ramadhani alifunga na kisha akasimama akasali, Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zake. Bal mtu afanye hesabu ndogo tu, wale ambao walikuwa msikitini wanaswali tarawehi kila siku dakika 20, fikiria 20 mara 30, rakaa 600, 20 mara 30 600, umezipata katika mwezi mmoja. Si jambo dogo hilo, hilo ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Haiwezekani mja ikawa kila siku anaswali rakaa 20 na 3 za witri, 3 mara 30 90. Katika Ramadhani mtu kaswali, achilia mbali tahiyatul masjidi, achilia mbali sunnat alwudhui, achilia mbali si kaswali duha, achilia mbali kaswali kablia baadi, hizi ziache. Tunazungumza zile ambazo kwamba za Ramadhani tu ambazo ni tarawehe na witri. Anapata rakaa 690. Mtume Mwenyezi Mungu alimpa wasia mmoja katika wapenzi wake, akamwambia unataka kuwa na mimi peponi, jibidiishe kuswali kwa wingi sunna. Alhamdulillah, Ramadhani imekuja, tumezipata sunna nyingi 690 kwa mwezi mzima. Na wale ambao kwamba wakasema kwamba mimi 8 zinanitosha, ni kweli wamewatosha kwa wametoka, lakini kwa hakika wamekula hasara, kwa sababu umeswali rakaa 240 tu, 8 mara 30 240 tu, hata nusu ya 690 hujafika. Kama mtu angekuwa anajua Ramadhani angeswali sio 20, angeswali 28 au 33 au 31. Angeswali 20 witri, angeswali 20 tarawehe, akaswali 8 witri, 28, akaswali 11 witri. Maana ni kwamba usiku 8 na 3 11, yote angeyapata haya rakaa nyingi. Na ndio maana salafu salih walikuwa wakiswali rakaa nyingi 200, 300, 400 usiku. Sisi rakaa 20 mtu anainuka na kukumuta kanzu, anaona kwamba keshafanya sunna moja kubwa. Na Mtume kasema salatu laili mathna mathna mathna, sala usiku 2 2 2 2 2, haina kikomo na kuendelea. Nukta ya tatu, ndugu zangu, kila ambaye kwamba amesimama akasali katika mwezi kama huu ajitambue kwamba amshukuru Mwenyezi Mungu amemwingiza katika watu ambao kwamba wanamsujudia sana Mwenyezi Mungu, na wao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawataja katika Suratul Furqan alipoanza wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala ardi hauna, mwisho akasema we walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao kwamba wanakesha usiku, unapisha usiku, sehemu ya usiku kwa Mwenyezi Mungu, wanasujudu, wanarukuu, wanasimama. Maana ni kwamba wanaswali katika usiku. Hili alhamdulillah tumelipata katika mwezi wa Ramadhani. Wao ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, akasema tena tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanaepukana na vitanda vyao, wanaondoka katika vitanda vyao. Wanafanya nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Hawa wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba hali ya kuwa wanamuogopa na wanamtamania. Hakika hakuna malipo isipokuwa pepo, kama Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipotubashiria katika jambo kama hili. Hii nukta ya tatu ndugu zangu, tutakwenda haraka haraka. Nukta ya nne, kwa nini tunafurahi, tunataka tufurahi siku ya leo? Nukta ya nne, kwa sababu lianna saibina, kwa sababu waliofunga wasalu arhamahum, wamepata sababu ya kuunga udugu na jamaa zao. Ni jambo lisilofichikana kwamba katika Ramadhani kila mmoja alikuwa na huruma na uchamungu. Akisikia fulani ana dhiki, fala ana dhiki hii mpelekee, nani atakuwa anampelekee, mpaka wengine wanaingia msikitini na box la tende, ana kila anamkuta anampa anampa anampa. Haya katika miezi ya kawaida huyapati haya, lakini Ramadhani Mwenyezi Mungu nyoyo amezitia wepesi na ulaini kiasi ambacho kwamba kila mmoja anamtamania mwenziwe apate kabla ya yeye. Wako waliokuwa wakileta uji, wako waliokuwa wakileta maji, wako wengine wakileta futari nzima, wengine kachori, wengine sambusa. Haya dalili ya kwamba kila mmoja anamtakia mwenziwe apate kheri, wameunga udugu, na ni jambo ambalo Mtume Mwenyezi Mungu katika mambo ya kwanza kabisa aliyotuahidi, aliowaambia watu wa Madina, wasilul arham, aliwaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, enezeni salamu, pianeni salamu, wa at'imu at'am. Na mwisho akasema katika aliyosema kwamba wasilul arham, na ungeni udugu. Haya katika Ramadhani patikana, na ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mema. Bali Qur'an nasema alladhi walladhina yasiluna ma amara Allah bi yusal, na wale ambao kwamba wanaunga udugu, wanaunga ile ambayo Mwenyezi Mungu amewaambia wayaunge, ni miongoni mwa kutokujuana na kutakiana kheri na kupeana vitu vizuri vizuri. Watu hao ni watu wa peponi kama Qur'an inavyosema katika sura Ar-Ra'd aya 20. Ndugu zangu, hizi ni faida nne ambazo tumezitaja. Mtume Mwenyezi Mungu ametuelekeza tufurahi kwa namna hizo. Bali kuunga udugu, silatul arhami wa husnul khulqi, na tabia njema ni jambo ambayo kwamba Mtume akasema ya'muruna diyar Ndiyo mambo ambayo yanaimarisha miji. Katika mji kana watu ambao kwamba wana huruma na wenzao, mji ule unakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Wazinna fil amar, na mtu ambaye kwamba anaonea huruma watu wake, jamaa zake, ndugu zake, rafiki zake, wafanyakazi wake, Mwenyezi Mtume akasema Mwenyezi Mungu anamzidishia umri kwa sababu hiyo. Haya tumeyapata katika Ramadhan, alhamdulillah, tunatakiwa tushukuru. Nukta ya tano, ndugu zangu, kwa nini tunashukuru? Kwa sababu ya nukta tano. Ya tano ni kwamba yafrahu saimun liannahum dakhalu albasma ala alfuqara wal masakin, wanafurahi waliofunga leo kwa sababu wao wamekuwa ni sababu ya kuingiza furaha katika vifua na nyoyo za omba omba, nyoyo za masikini, nyoyo za watu ambao kwamba hawana kitu. Wako namna mbili, kuna wale ambao kwamba wanaitwa omba omba, wako majirani. Huyu hata ukimpa milioni 1 dakika hiyo, dakika ya pili anaomba tena. Huyu si anatajwa, huyu anaomba kwa sababu yeye ni kazi yake, ni professional beggar. Sio huyu. Anatajwa mtu ambaye kwamba ana shida, hana kitu na pengine haombi, mpaka akiomba imekuwa hana jinsi, anaweza kafana njaa, hajapata kitu ndo anaomba. Huyu ukimpa kwa hakika umesababisha moyo wake kukunjuka. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataukunjua moyo wako. Mtume kasema katika hadithi yake ni kwamba yule ambaye kwamba man yassara mu'sirin, ambaye kwamba anamfungulia akamfanyia wepesi Muislamu mwenzake duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu naye vile vile atamfungulia na atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kadhalika wale ambao hawana walitakiwa siku ya leo wasihangaike na kuomba, wapewe zakatul fitri, watulie majumbani mwao, wapike waftari na ndugu zao, wamwabudu Mwenyezi Mungu wao. Lakini ala al-asa wal asafi shadid, utakuta watu njiani wamekaa, ya Allah nipe nipe nipe. Hii kwa hakika ni katika tabia mbaya. Mtume Mwenyezi Mungu kakemea, akasema kwamba watu hawataacha kuomba mpaka siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kwa nyuso zao hazina nyama hata kidogo, kwa sababu ya kuomba. Muislamu haramu kuomba ikiwa anacho cha kukila, haramu kuomba Muislamu ikiwa anacho kila. Ni jambo baya mno katika Uislamu, linachukiza. Walipatikana maimamu miongoni mwa maimamu ambao kwamba watu wakubwa walikuwa wanasomesha wanafunzi wengi, lakini walikuwa maskini wanajizuia kuomba. Mpaka mmoja akaja akaonekana siku moja usiku msikitini anasafisha vyoo. Wakamwambia wanafunzi wake, mahali haifai namna hii. Akasema hapana, na hofu nisije nikafanya kazi mbaya zaidi ya hii. Kazi mbaya ni ipi? Ni ya kuomba. Bora usafishe vyoo, bora usafishe barabara ulipwe, bora ufanye uhangaike na jua kali unakota huku na huku ulipwe na kwa jasho lako, kuliko kunyosha mkono nipe nipe nipe. Idhan ndugu zangu, haya mambo matano tumeyachambua katika hadithi hii ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ambayo alisema kwamba kila anayefunga ana furaha kubwa, na sisi sote tumefunga alhamdulillah. Tujipe bishara, Mtume wa Mwenyezi Mungu ametueleza haya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ndugu Waislamu, leo katika nukta ya tano ya mwisho tunafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubashiria mambo mengi mema na mazuri, mambo ambayo hatukudhani kama tungeyapata. Watu wengi walikuwa wanadhania kwamba ni ngumu mtu kujizuia na maasi, lakini kumbe nyepesi. Ramadhani imekuja, watu mchana kutwa walikuwa wanafunga, hawafanyi mambo ya maasi, hakuna zinaa mchana, hakuna dhulma mchana. Kumbe inawezekana sana mtu kufanya mambo mema katika mchana wa kila siku. Watu walikuwa wanadhani ni ngumu mno kuswali sunna, kumbe nyepesi. Ramadhani imekuja, tukiswali sunna hapa rakaa sio 2, 4 wala 6, rakaa 20, 23 mpaka na zaidi ya hapo, kumbe nyepesi. Watu wanadhani kwamba ngumu kusoma Qur'ani. Hapana, Ramadhani imekuja, imetukua wazi kwamba nyepesi, mtu anaweza kusoma Qur'ani siku 3 akamaliza msahafu, siku 6 au wiki au hata wiki siku 10 msahafu akamaliza, kumbe nyepesi. Watu walikuwa wanadhani kwamba kusoma nyiradi Ni jambo gumu, dhiki, mtu anaona tabu, salamu anatoka mbio msikitini, hana nafasi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ramadhani imekuja, tunasoma nyiradi mutawalia hapa, ya Allah ya Allah, zinakwenda kila siku dakika 20 mpaka nusu saa tunamsabihi Mwenyezi Mungu tu na kufanya tahlili. Kumbe inawezekana. Ramadhani imekuja kufungua na kutuonyesha kwamba nyinyi Waislamu mmeumba kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wanadhani kwamba kutoa jambo gumu. Ramadhani imekuja, watu wanatoa. Kumbe inawezekana kutoa katika mali yako. Watu walikuwa wanadhani kwamba kutoa ni kwa ajili ya matajiri tu, akisikia zaka anafikiria milionea. Hapana, hata yule ambaye ana milioni 15, 20 anatakiwa atoe zaka. Kumbe inawezekana, eh? Ramadhani imekuja na wewe vile umepata nafasi ya kutoa. Watu walikuwa nadhani kwamba kuacha mambo mabaya ni ngumu. Hapana, Ramadhani imekuja, tumwacha mambo mazuri, mambo ya kula wali mchana, wali kula mchana jambo la halali, lakini mtu kaliacha kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Kumbe inawezekana jambo kama hili kufanya. Ramadhani imekuja kutufunza kwamba yale yote mnaona magumu kwa hakika ni mepesi, na zaidi zaidi imekuja kurudisha mapenzi baina ya familia katika Ramadhani. Na ndio maana tangu zamani enzi ya wazee wetu ilikuwa Ramadhani watu walikuwa wanaalikana na kupelekeana vyakula kila pahala, peleka huyu jirani nani, watu vyakula ili kuonesha ukaribu na huruma zilizokuwepo. Hii nukta ya tano. Na ndugu zangu, kama umesali umefunga Ramadhani ukamaliza, siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru nitakupeni zaidi. Mangapi Ramadhani tumeyapata? Ramadhani tumesimama usiku katika kila siku, mshukuru Mungu akuzidishie. Ramadhani tumesoma Qur'ani kila siku, mshukuru Mungu akuzidishie. Ramadhani tumesema nyiradi kila siku, mshukuru Mungu akuzidishie. Wala in shakartum la azidannakum. Al-Imam Ibrahim ibn Adham alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa kabisa, na alikuwa na mwanafunzi wake akiitwa alikuwa na mwalimu wake akiitwa Imam Ibrahim, Imam Shaqiq al-Balkhi. Shaqiq al-Balkhi alimuuliza mwanafunzi wake, ma ta'udduna fikum shukru, hivyo nyinyi kwenu uko Balkhi mnakotoka, unadhania nini maana kushukuru? Nini maana kushukuru? Akamwambia kushukuru ni mtu umepata kitu, umepata labda pesa, umepata nyumba labda umepata kitu, unashukuru Mungu, alhamdulillah. Al-Imam Shaqiq akamwambia hapana, hiyo kule kwetu ni hali ya mbwa. Kashtuka Imam Ibrahim, mbwa? Akamwambia naam. Kwa nini? Nasema sababu mbwa ukimpa mfupa wa nyama anafurahi, anatikisa mkia, kafurahi, anakaa anakula. Kama hujampa anakaa anasubiri. Sasa ikiwa mwanadamu naye akipewa anafurahi, halafu anatulia tu, anafanana na yule mbwa. Akamwambia Imam, nifundishe, mimi sijafahamu nini maana kushukuru. Kwa nini? Akamwambia kushukuru ni kwamba ukiona Mwenyezi Mungu kakupa riziki na kakupa manufaa katika dunia hii, jione wewe ile sio uhodari wako, sio ujanja wako, na kuanzia hapo utoe kwa wale ambao wanatakiwa kupewa. Huko ndio kushukuru. Ukipata usijione mjanja ukadhani kwamba wewe ndio hodari. Hapana, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu amenipa hichi nilichokipata hichi, ili na mimi niwarudishie wale ambao Mwenyezi Mungu ameniambia niwape. Huko ndio, hiyo ndiyo maana ya kushukuru. Imekuja katika athar ya kwamba Abu Sa'id al-Khudri, mmoja katika masahaba wa Mtume, siku ya Idi kama leo alimuona mwanawe amevaa nguo sio mpya, kakaa maskini kajikunyata. Akamwambia, ya mwanangu we, mbona umekaa mnyonge mnyonge? Mbona uko hivyo? Kijana akamwambia, baba usihuzunike. Akamwambia, babangu usihuzunike, mimi niko vizuri. Laqad nadhartu ila jami'i as-sibyan, nimeangalia vijana wote wa mjini, fawajadtuhum jami'an yalbasuna thiyaba aljadida, nikaona wote wamevaa nguo mpya wamefurahi. Walhulalu, na wamejipamba, alfakhira, kwa mapambo mazuri. Wa ala wujuhihim farhatu al-Eid, na huku nyuso zao zinang'ara kwa kufurahi. Mtoto anamwambia babake, nimeona ndugu wenzangu, watoto wenzangu wamefurahi, wamevaa nguo mpya. Thumma nadhartu ilaika, haya maneno anasema baba, afwan, baba anasema kwa mwanawe kwamba nimeona vijana wote wamefurahi, wamevaa nguo mpya, wewe mwanangu nguo zako hizi nini chovu. Anasema kisha nikakuangalia, fawajadtu thiyabaka qadimatun balia, nikaona nguo zako zimechakaa za zamani. Basi fakhashitu an yunkasiru qalbaka, nikakuonea huruma mwanangu, utakuwa mnyonge siku ya Idi. Kijana akasema, la tahzan ya abi, babangu usihuzunike, Akasema hivi, laisa al-eid liman labisa al-jadid walakin al-eid liman khafa al-wa'id, laisa al-eid liman yahsudu an-nas ala ma min fadli. Akasema wasala Allah walakin al-eid liman khafa yawm al-wa'id wasala Allah al-mazid wa innama yankasiru qalbahu man asa maulahu wattaba hawahu wa akka ummahu wa abahu wa dhahaba ila an-nasi sharafuhu wa hayahu. Allahu akbar. Kijana anamwambia babake, baba, usio na wasiwasi, mimi sioni kama ndo sikukuu mtu kuvaa nguo mpya. Mimi naona sikukuu mtu kumtii Mwenyezi Mungu ndo sikukuu. Ile mtu kwa katika taa Mwenyezi Mungu ndo sikukuu yenyewe hiyo. Kuwatii wazee wake ndo sikukuu yenyewe hiyo. Kuangalia ndugu zako ndo sikukuu yenyewe, sio kuvaa nguo mpya tu. Hii ni jambo dogo la nje, hii ni mapambo tu, lakini sikukuu iko moyoni kwa kila mtu. Baba Abu Said anasema kwamba nikafurahi sana mwanangu yule, nikamkumbatia, nikamwambia ni'mal aunu, mwanangu umekuwa msaada mkubwa kwangu kunisaidia katika kumcha Mwenyezi Mungu. Ni'mal abdu anta ya bunayya alayya, mwanangu umekuwa ni neema kubwa kwangu katika kunisaidia kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, Eid sio leo tu, kullu yaumin, kila siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hajamuasi kwako, hiyo ni Eid. Tumalize kwamba tutakapotoka hapa ndugu zangu, turudi katika familia zetu, tule na ndugu zetu, tuangalie jamaa zetu, na kila yule ambaye kwamba unamuona hana mpe, na yule ambaye kwamba yeye hakupi huyo ndo mpe. Anayekupa unaweza kumpa, lakini asiyekupa huyo ndo umpe. Waswahili wanasema kwamba kumpa asiyekupa hukutoa umeweka, kumpa anayekupa hukumpa umelipa. Maana yeye kila siku anakupa, kwa hiyo ukimpa ni kama unalipa, lakini kumpa hasa mpe yule ambaye kwamba yeye hakupi, anakunyima. Hapo ndipo utakuwa wewe umetoa kikweli kweli vile ambavyo inatakiwa. Ayuha alikhwa, akthiru min as-salati was-salami ala sayyidi wa habibi wa nuri qalbi Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa alihi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا مقدقنا مرحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا إليك المصير.
Hii ni Mtoro TV.